Rafiki yangu mpendwa, ninakualika na kukukaribisha katika siku nyingine tena ya maombi, siku ya pili ambayo katika mfululizo wa siku hizi 10 za maombi yenye kichwa cha somo kinachosema UTUFUNDISHE KUOMBA. UTUFUNDISHE KUOMBA. Fungu elekezi natoka katika kitabu cha Luka 11 mstari ule wa kwanza, nalo linasema: Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Rafiki yangu, maombi ni muhimu, tena maombi ni uhai katika maisha yetu. Usipokuwa na maombi katika maisha yako, maisha yako ya kiroho yanakufa. Lakini ngoja nikwambie tu rafiki yangu, maombi ni uhai. Kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu uliopoteza ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii, mafanikio na ushindi wa kiroho utapatikana. Lakini ngoja nikwambie rafiki yangu, Yesu huyu ambaye tunajifunza kupitia yeye kama kielelezo chetu, aliishi kwa maombi. Yesu ambaye alizaliwa kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Ndiye Yesu ambaye alikuwa akituombea, na hata alipo asubuhi na alfajiri na mapema alikwenda kuomba sehemu ya faragha. Na anapoomba wanafunzi wake wakiwa wamelala, anawasisitiza ya kwamba wawe na maombi. Ngoja nikukumbushe rafiki yangu katika somo la leo, maombi ni pumzi ya nafsi, ni siri ya nguvu za kiroho. Ukipuuza kufanya maombi au usijihusishe katika maombi kwa kushtukizwa hapa na pale, na kama ionekanavyo kuwa ni sawa, hapo utapoteza muunganiko wako na Mungu. Maombi ni pumzi ya nafsi, lakini ni siri ya nguvu ya kiroho. Pasipo maombi huwezi kufanya neno lolote. Yesu alifanya maombi kuwa kipaumbele chake, nasi tunapaswa kufanya maombi hayo kuwa kipaumbele katika maisha yetu. Lakini maombi na usomaji wa neno lazima viende pamoja daima. Kwa njia ya maombi tunasogea, tunaongea na Mungu. Kwa njia ya neno la Mungu anaongea na sisi. Yesu aliishi maisha ya maombi, aliomba alfajiri na mapema, alienda mahali maalum kwa ajili ya maombi na alizungumza kwa uwazi na Mungu. Yeye ni kielelezo chetu, anatuita ili tuombe kama yeye. Siku ya leo tena, siku ya pili, tunapaswa kufuata kielelezo cha Yesu Kristo ambaye ndiye kielelezo chetu katika maisha yetu, kwa watu wa maombi, kujinyenyekeza miguuni pake na kumtafuta kwa moyo wetu wote. Mungu akubariki unapopanga katika maisha yako kuishi katika maombi, kutafuta sehemu kwa ajili ya kuomba, lakini kufanya maombi yako maalum na kuzungumza na Mungu wakati wowote. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sana wakati huu tena tunakuja watoto wako miguuni pako, tusaidie. Wakati ambapo mwovu shetani anatuzonga na kutufanya tusahau kuwa watu wa maombi, Roho wako mwema akatufundishe na kutukumbusha ya kwamba tunapaswa kuomba usiku na mchana. Lakini Mungu wetu, hatuwezi kumshinda mwovu shetani kama hatutakuwa watu wa maombi na kulisoma neno lako. Saidia rafiki yangu huyu anayenisikiliza, msaidie yeye pamoja na familia yake, msaidie yeye pamoja na marafiki zake wanapopanga kuwa watu wa maombi. Mungu wa mbinguni, sikia maombi yao na uwajibu sawasawa na upendavyo. Katika siku hizi 10 za maombi, Mungu wa mbinguni, tamanio letu tukutane na wewe.
Asante Yesu kwa baraka zako kutoka nyumbani mbinguni. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo.